Jumatatu nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema fainali kwa Mkapa ni baada ya Simba kutandikwa magoli 3-0 ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Na habari nyingine nasema Nabi atambia uzoefu Yanga, Kaseja amvulia kofia Mayele. Msiwatenge michezo watoto wenye usonji. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Serengeti Girls mambo yake safi. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema Yanga haikamatiki ligi kuu bara ni baada ya kuichapa KMC magoli 2-0. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi atoa siri Yanga kushinda, amshukuru Mayele huku akipongeza KMC na kuishangaa kushindwa kutumia nafasi. Sako hawakuna mashabiki Simba. Xavi asema Messi anaweza kurudi Barcelona. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Serengeti Girls yakaa patamu, waziri mkuu akoleza moto, Under 17 yafundwa yaombewa ifuzu. Msimamo Yanga ipo kileleni kwa pointi 48 katika ligi kuu Tanzania bara. TRA yatenga fedha kujenga nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Giroud arudishwa Ufaransa. Nabi ashangazwa Mayele saluti Yanga. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yapokea kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Yanga wang'aka kuondoka Mayele kwenda Kaizer Chiefs. Simba Sports Club kusajili wanne 2022 2023. Hamisa Mobetto azoa tuzo nyingine. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ajichimbia kileleni kukamilisha hesabu za ubingwa kwa Azam na Simba. Simba hadi tunakwenda mitamboni na Mimosas wameshajapo magoli 3-0. Na habari nyingine nasema Newcastle wataka kumsajili Neymar. Wadukuzi wa mhujumu Rais Vladimir Putin. Njia kuelekea fainali ligi ya mabingwa wa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Gazeti wa Machinga Sport inapambwa na habari kubwa inasema Simba yapoteza kimataifa bao 3-0 huku Manula akicheza penalti 2. Yanga ipasua KMC 2-0 mbele ya Mzee Kikwete. Raga ionya Simba kwa Yanga. WCB wagomea tuzo za Basata, list ipo hapa. Na gazeti Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inayosema tiketi ya Simba Kafu ipo daa. Manula okoa penalti 2. Pablo atamba USGN haitoki kwa Mkapa. Ni Simba sasa ikishika nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D baada ya kichapo hicho cha magoli 3-0 kutoka nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tatu. Yanga hatari mbele wembe nyuma chuma. Nabi asema mambo bado, aipigia hesabu Azam FC. Kufuzu World Cup 2022 Alhamisi, Ureno versus Uturuki saa 4:45 usiku. Serengeti Girls noma yapiga mtu. Dante asema Mayele angenimaliza. Man U Man City zaingia vitani. Gazeti za Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Nabi auona ubingwa Yanga. Pablo asema bado tuna safari shirikisho. KMKM hesabu ni ubingwa tu. Waamuzi mjini Magharibi wafundwa. Rudiger ni Juventus. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba asema Yanga bingwa ligi kuu. Nabi apigilia msumari asema ni lazima. Pablo asema subirini ubingwa shirikisho Afrika. Baada ya kipigo kafu.
Simba inahitaji ushindi tu itinge robo fainali. Senzo aionya Simba kwa Mayele. Na mchezo ujao ni kati ya Simba versus USGN Aprili 3 uwanja wa Mkapa. Na jana ilipata kipigo kizito cha magoli 3-0. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na habari inayosema Wawa atuliza mzuka wa ubingwa Simba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.